Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.
Mwanamume mmoja nchini Somalia ameuawa kwa kupigwa risasi kusini mwa nchi hiyo na serikali ya jimbo la Jubaland baada ya kumbaka binti yake wa kambo mwenye umri wa miaka 3 ambaye alifariki kutokana na majeraha ya kubakwa. Mahakama katika mji wa Dhobley imemkuta Hussein Adan Ali mwenye umri wa miaka 28 na hatia siku ya Jumatano kama ilivyotangazwa katika kituo cha television cha eneo hilo. Viongozi wa jadi na maafisa wa mahakama walipitia ushahidi kabla ya kutekeleza hukumu hiyo. Kwa mujibu wa ushahidi uliowasilishwa, Ali alikuwa amekula mirungi wakati alipomfanyia unyama huo mtoto huyo. Haijawekwa wazi tukio hilo lilitokea wapi, lakini mahakimu wamesema mtoto alifariki toka Jumatano. Matangazo ya televisheni hayakuonesha kama mawakili walihudhuria mahakamani au mshutumiwa kama alipata fursa ya kukata rufaa. Hukumu hiyo ya kifo ilitolewa chini ya sheria za Kiislamu. Mahakama iliweza kuthibitisha shauri hilo. Televisheni ya taifa ya Somalia iliweka picha ya Ali katika ukurasa wake wa Twitter huku ikiandika ujumbe mzito kuiasa mahakama iweze kutoa adhabu nzito ili iwe fundisho kwa watu wengine wote wanaotumia matakwa yao kuweza kuharibu vizazi vijavyo. Mimi ni Castus Busolo, achia maoni yako hapo chini kwa habari ya huyu mtu ambaye amembaka binti yake wa miaka 3. Je, wewe kwako unalichukuliaje? Kumbuka kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Nikutakie siku njema.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.